Tunaachilia mushipi isitukabe sana tumbo. Ndio maana mambo yanakuwa sio mengi. Jamani, karibuni sana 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 kwenye kipindi cha Jirani.
Asante.
Mko poa?
Poa.
Wazima.
Tuko fiti kabisa kabisa kabisa.
Mi bwana nilikuona TikTok. Kwanza cha kwanza picha linaanza. Huwa na tabia nikiwa nyumbani napenda sana kuperuse baadhi ya mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo nitaingia Insta nikiona sielewi nitaingia TikTok na kutana na watu wengi. Kwa hiyo TikTok nikakutana na clip zako bwana, unakiamsha. Ile kambambia bambia siku zote inapigwa hapa nikasielewi nani ameimba.
Yeah.
Na upenda sana huo wimbo. Sasa nilivyokuta kwamba ndo kambambia bambia nikasema ehe, ngoja niingie kwenye hii bio yake.
Kweli kweli.
Huyu ni nani?
Mambo unayoyapenda.
MCZO. Mambo nayo.
Mambo ya kubambiana tena.
Mambo ya kubambiana tena.
Mtu mzima wewe.
Sina neno, si wimbo umeimbwa jamani. Mwenyewe alikuwa na maana yake na atatuambia leo.
Ndio.
Kwa nilipoingia kwenye bio yake nikaangalia nikasema, nikamDM kwanza, nikamtafuta sijui ni Instagram, nikamwambia bwana mimi naitwa producer hivi na hivi na hivi nakutafuta, hakurespond.
Yeah.
Nikasema wewe mtoto usinitanie, mji mdogo sana wewe. Nitakupata tu.
Nasi ndo wakongwe mji.
Na si ndo Wakongo wana wa kimji wenyewe. Mtoto wa mjini ashindwi na jambo.
Ndio.
Bwana mimi nikaandika kwenye group, nikaandika jamani namtafuta huyu kijana. Nikapewa namba zake zote mbili.
Ndio.
Pale pale nikamcheki. Basi namshukuru Mungu amekuwa ni jirani mzuri, jirani mwema, kaitikia wito na amefika ndani ya muda.
Yeah.
Leo tuko naye hapa. Uko na mashangazi leo mdogo wangu.
Yeah, naona.
Kwa hiyo utuvumilie.
Mashangazi hasa.
Ni mashangazi na nusu, yani utuvumilie kweli kweli.
Yeah.
Mambo vipi?
Fresh, nashukuru Mungu.
Za uko utokako?
Fresh kama kawaida.
Huu mwaka mpya tumeuanza, mambo yako yanaendaje?
Yeah. Huu mwaka mpya nashukuru Mungu, inshallah mambo yanaenda, Mungu anajalia inshallah.
Kwa majina yako, manake mimi nimetambulisha tu, nimeenda moja kwa moja, kuna mwingine ambaye anakusikiliza hata haelewi.
Yeah. Mimi wananifahamu, wanapenda kunifahamu. Jina langu kabisa naitwa Ibrahim.
Ibrahim.
Lakini wanapenda kunifahamu maarufu kama MCZO Mofani. MCZO Mofani aka Machala, nini majina mengi, tuna mengi yani, ila hiyo yani aka ndio hiyo MCZO Mofani.
Kwa nini MCZO?
Yeah, jina nimepewa na watu ambao nilitoka nao mbali kwenye utoto wangu katika makuzi yangu
Kwenye makuzi mwenyewe.
ya mziki, mpaka nimeingia kwenye mziki nikapata jina nikaitwa MCZO Mofani.
Aina ya nyimbo ambayo unaimba ni mahadhi gani? Mimi nimekutambua kwa wimbo wa Singeli.
Yeah, mimi Singeli ndo mziki wangu ambaye na perform na hadi sasa hivi ndo ambao ni mziki wangu, yani sijua tangu niache shule sijafanya kazi yoyote, nimeingia kwenye Singeli.
Uliacha? Uliacha shule?
Kwa ajili ya Singeli.
Uliacha shule kwa kidato cha ngapi?
Ilikuwa kidato cha pili.
Kwa nini uliacha?
Da, kwa ajili ndio hivyo, kwa sababu
Ulikuwa unakimbilia muziki au kulikuwa na shida ya kifamilia?
hamna, sababu ujue sisi je tumetoka kwenye maisha uswahilini sana. Yani tumepitia vipindi vigumu kwa ajili tumetoka kwenye maisha uswazi. Kwa hiyo one time tulikuwa tunafanya mziki kwa kuibia, lakini da tukaja tupopata uhuru fulani ambapo mtu ujue ukishatoka primary kama ukishaenda sekondari kidogo unakuwa kuna familia kama kidogo na kugabezi fulani hivi. Kwa hiyo kile kitu ndio kinachofanya mtu mpaka unajisahau one time, mpaka unaacha shule, kwa sababu muziki unakuwa unakukamata sana. Kwa sababu si tena hamna ile amka nenda shule, si kwa sababu ushakuwa upo form 2, kwa tena mtu anaona huyu bwana mwenyewe anajitambua shule ataenda. Sasa kule unakuta muziki tena ushakuingia kwenye damu hivyo, yani unakuta unapishana nao vitu vingi, unapishana navyo.
Hujutii kuacha shule? Hujutii kuacha shule?
Tunajutia, lazima ujutie, lakini one time Mungu kama kakujalia kipaji basi unashukuru Mungu, kwa sababu unapata riziki kupitia kipaji na maisha yanaenda kupitia kipaji chako. Basi inshallah nashukuru Mungu, naona kabisa mimi nimekosa kushoto kanipa kulia. Yeah.
Hujawaza kujiendeleza kwa sababu saizi wasanii wengi wa Singeli pia na wenyewe wamesoma, watu wanaenda mpaka nje ya nchi.
Yeah. Yeah, hivyo hata mimi nimetoka Dubai juzi, sina hata mwezi.
Okay. Kwa hiyo mtamu hapo ulipo.
Nimetoka kupiga show Dubai.
Tunaongea vizuri tukitoka hapa. Ndio maana nakuona unang'aa na rangi fulani hivi, sio ya jua, yani kale
Kwa
Bwana, bwana, bwana.
karangi kama kasauna kale, We nimeshachanganyikiwa.
Shangazi kasikia mtu katoka Dubai. Ilikuwa ni ile ambayo uliacha tu chap au ilikuwa ndo zile unaamka asubuhi mzazi anajua umeenda shule, kumbe uko studio umekesha?
Leo naenda, kesho uendi.
ndio hivyo, si ndio kama hivyo changamoto tunapitia. Ntia moja tunajuta, lakini ndio hivyo kwa sababu Mungu kashapanga, unajua. Na alafu kipaji, unajua bongo kwa una kipaji kweli, ila kipaji kinakuweka mjini na maisha yanaenda. Sasa tunashukuru Mungu inshallah. Yeah.
Wakati unaacha shule tayari ulikuwa umesha rekodi single yote ya Singeli au ulikuwa bado unajitafuta?
Yeah, yani Singeli kipindi hicho ilikuwa haina hela, sababu si unajua tulikuwa tunaimba tunaonekana muziki wetu wa kiuni. Lakini sente moja mzazi anakwambia bwana muziki gani unaimba unapata faida gani? Sasa unajua Lakini tumeendaenda, Mungu kabariki hadi sasa hivi tunaona sasa matunda yetu na wazazi wenyewe akikaa naona.
Wanafurahia tena.
Yeah.
Wakina mama tena kwa hela. Ukali wote unakaa pembeni.
Na wimbo gani wa kwanza kuhit katika zile nyimbo ambazo uliwahi kuzifanya za singeli?
Mi wimbo wangu ambao uloiti sana sana ulikuwa unaitwa Baby Ni Follow, ambao niliutoa kipindi ambacho sajua kulikuwa kuna, yani kulikuwa kipindi cha Singeli Bakola. Nyimbo yangu ilikuwa inaitwa Baby Ni Follow, yo Baby Ni Follow, usipo ni follow mimi nitalia sina kasoro, masikitiko ukisikia nafsi za nanga nasema nang'ata anapuliza. Yani kwa hiyo ni muziki ambao zamani na sasa hivi tofauti, kwa sababu sasa hivi muziki kidogo umekuwa na elimu nini, unaelimisha sana, ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tumebadilika, tunaimba kitu ambacho cha maana na ujumbe, sio unajua umfikie mtoto, baba, mama, wote.
Mitandao ya kijamii ina nguvu gani katika kupushi kazi zenu? Mfano hiyo kambambia bambia Umi anaoisema, anasema aliiona
Nimeona TikTok.
Yeah.
TikTok akaipenda na akajikuta amehamasika kuutafuta.
Tena ilikuwa ni live performance ile.
Ya, mtandao ya kijamii inasaidia sana sana sana, kama unavyoona, kama wewe ukaniona TikTok. Tunashukuru Mungu kwa sababu vitu vingi tunavyovifanya sasa hivi tunajua kila kitu kipo kiganjani. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, TikTok nayo inatusaidia, inapush sana singeli. Tunaona kabisa na tunapata wadau tofauti tofauti.
Okay.
Kwa sababu zamani singeli ilikuwa vijana tu, lakini sasa hivi unaona unatafutwa na watu tofauti tofauti, watu wenye heshima zao ambao wanakaa wanasikiliza. Yeah.
Sawa. Sasa kuna lolote Umi kabla hatujapata mziki live kutoka kwa MCZO?
Mimi nimuulize tu vipi kuhusiana na mahusiano yako, maana bado ni kijana kama hivyo unatoka nje ya Tanzania, lakini pia ni kijana ambaye ukisimama pale kwenye show ukianza kuimba ile kambamba tena wadada tena si unatujua tena tunavyochanganyikiwaga na vitu vidogo. Vipi kuhusiana na swala zima la mahusiano yako? Una baby mama, una mtu naishi naye, uko kwenye mahusiano na watoto 2000, una mshangazi, eh? Wewe ongea tu, sisi dada zako hatuna hata neno. Tunawapenda mawifi zetu sisi wewe. Hey.
Hamna, yani ni kama mimi yani
Ongea uongo kaachike.
na watoto wawili.
Okay, mama mmoja.
Hapana tofauti.
Na wote uko nao kwenye mahusiano au wote umewaacha?
Hapana, mmoja ndo nipo naye.
Huyu mwenye mtoto wa pili sasa.
Yeah.
Ehe.
Ndo hivyo, na familia yangu nakaa nayo.
Mnaishi pamoja.
Yeah.
Hamjaoana lakini.
Soon.
Anawezaje kuvumilia? Maana yake najua utakuwa unapata message nyingi sana kutoka kwa wanawake. Huwa anakagua simu yako?
Hamna.
Sema ukweli.
Ujue kwenye mahusiano kuna mambo mengi, kwa hiyo ukishakia na misimamo yenu wenyewe. Ya hivyo, kwa hiyo tuna misimamo yetu wenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi, yani misimamo yetu tushajijengea misimamo yetu, kila mtu ana msimamo wake.
Kwa hiyo akufuatilii.
Yeah, kufuatiliana ipo, lakini kuna misimamo yake.
Na wewe ushiki simu yake.
Yeah.
Sawa.
Leo kabla hatujaendelea, mmoja kati ya jirani zetu Kimwaga Home Decor anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, tarehe 17 mwezi wa 4.
Sawa.
Happy birthday kwako Kimwaga Home Decor, na yuko ofisini kwake, anasema anasikiliza jirani wakati anaendelea kusherehekea birthday yake. Kwa hiyo sisi majirani tunakutakia birthday njema na umri mrefu, na kila hitaji la moyo wako basi Mwenyezi Mungu akakujalie liweze kutimia. Sasa tupate maneno au muziki mzuri, si ndio?
Tunataka mziki sisi wa live hapa.
Basi twenzetu.
Tu enjoy, tucheze. MCZO, uko tayari?
Yeah. Mimi niko tayari.
DJ uko sawa? Twenzetu.
Twende mwanangu, nipe nipe nipe.
Na usiache kuturusha hapa mashangazi.
Kashesh.
Umeongozana naye yule ni nani?
Yule meneja wangu.
Meneja. Meneja ni upi sasa kati ya hao wawili?
Wote mameneja wangu.
Wote mameneja. Okay, meneja mambo.
So, shwari vipi?
Uko poa?
Najua sauti.
Alafu mko mbali na mic.
Uko mbali meneja. Uko mbali sana na mic meneja.
Niko poa.
Ngoja kwanza Umi aongee na mameneja kabla hatujapata mziki mzuri. Tena itatusaidia kwa sababu tuna dakika chache kabla ya kwenda kwenye matangazo,
Yeah.
Matangazo.
ili tukija kwenye muziki basi tuna enjoy tu muziki mzuri.
Meneja, majina unaitwa nani bwana?
Kwa majina anaitwa, kuzaliwa naitwa Wahabu.
Abu. Una manage msanii wako kwa muda gani sasa?
Kwa jina meneja kwanza, hilo ni la kuzaliwa. Kwa jina meneja naitwa Sura Mbaya.
Sura mbaya? Lakini mbona hauna hata hiyo sura mbaya jamani?
Kwani imekuwaje?
Kwani imekuwaje?
Ngoja kwanza uliza kwanza ilikuwaje akaitwa sura mbaya?
Na mtu hauna hiyo sura mbaya, mtu ni boy kabisa eh. Kwani umeitwa sura mbaya?
Hilo nilitaka mwenyewe toka utoto.
Toka mtoto?
Kwa nini?
Sasa kwa nini?
Toka utoto nilianza kujitambua, nilitaka hilo jina.
Ulijihisi kwenye kioo ulivyojiangalia ujihisi una sura mbaya?
Mimi ndo nilitaka tu hilo jina, nini kwa sitaki tu jina la na wazazi. Nikaitaka la kwangu, nikalisimamisha mpaka likasimama.
Ambalo unasema jina la wazazi unaitwa nani?
Wahabu.
Abu.
Mbona jina zuri tu.
Tena la kwenye kitabu.
La kwenye kitabu, kwenye Kurani lipo kabisa. Mashallah.
Meneja, unawezaje kumanage msanii wako? Kwa sababu unajua wasanii kama hawa mara nyingi wanakuwa wasumbufu wakati mwingine. Unaweza kumwambia bwana tuende kwenye show, mara kachelewa. Leo mnasafiri mara kachelewa ndege. Wewe unahakikishaje? Yaani anaenda vile ambavyo unataka wewe, kwamba neno lako moja tu ameshatia amri.
Yani mara nyingi mimi kwa mimi hapa nachoamini, yani si unasemaga tuna yani upeo wetu yake na wangu mimi umeendana. Yani upeo wa msanii na wangu mimi meneja umeendana.
Okay.
Kwa naweza nikakuacha kuna muda akamwambia kitu akashindwa kukuelewa, lakini kaniambia mimi nikamwambia akaelewa kwa haraka.
Okay. Okay.
Na akafanya hivyo hivyo, yani mpaka kashangaa labda mimi ni leo tunamwona mchezo nilimwambia kitu fulani akafanya, kumbe mimi nimemwamrisha hata kwa macho. Wewe umwambia kwa mdomo, afu mimi nimemwamrisha kwa macho. Yeye akafanya na akafurahi. Kwa hiyo upeo tu umeendana mimi na yeye hivi.
Asumbui muda kupanda kwenye stage, maana kuna wale wengine mnamsubiri saa 2 anakuja kupanda saa 7 usiku.
Yani uzuri. Uzuri mimi msanii wangu.
Unamkuta yuko tilalila, yani hafai.
Uzuri mimi msanii wangu anaheshimu kazi.
Okay.
Yaani ikitoka kazi nafuata mimi.
Okay.
Nashukuru Mungu. Hata kama talala, labda simu imezima. Yeye inaweza labda nataka tutoke gari itoke hapa saa 8. Yeye saa 7:30 kashaamka na utafuta kwa namba nyingine. Mimi nishaamka nifuate tuondoke.
Okay.
Nakumbuka yule unamtafuta kabla saa 5 au saa 6 unamtafuta yeye. Yeye umpati kumbe kalala, lakini Mungu ajalie ikifika hiyo lazima kuepuka watu hai bwana.
Ukompati. Muda.
Wanakusumbua wakati wewe ulikuwa unahangaika toka muda kujua kalala labda yupo studio au kalala kwake.
Ugumu gani unapata katika kutafuta masoko? Maana si lazima mtafute show.
Uzuri ninachoshukururu Mungu, yani mimi mwenyewe binafsi najulikana na yeye pia anajulikana.
Okay.
Kwa hiyo kujulikana kwangu mimi na yeye umekuwa umeenda viral sana. Kwa hiyo hata kwenye kutaka kutafuta show kwangu mimi umekuwa rahisi na kwa yeye mwenyewe pia umekuwa rahisi. Kwa hiyo mtu anaweza kumkosa yeye moja kwa moja akanipata mimi.
Akakupata wewe.
Kwa hiyo yeye anaweza kasubiri, yani yeye simu anaweza kaamua niongee mimi au ongee yeye. Lakini mara nyingi yote anatupa kwangu mimi. Kwa hiyo mimi na yeye ndo tunazipokea kwa wakati.
Okay.
Mimi naweza tukarudi kwenye show saa 12, mimi nikakesha mpaka saa 3. Au saa 3 akaamka yeye akakesha mpaka saa 5 akalala. Kwa hiyo asubuhi zile simu za asubuhi zile tunakuwa tayari tushazipata.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tukilala.
Okay. Kwa hiyo hamkosi wote.
Bado kwa sababu tunapishana kwenye kulala mimi na yeye. Kwa hiyo nikimwona yuko line mimi nazima. Kila kiamka jua kitoka yuko full line kalala.
Okay.
Kwa mimi nakuwa macho basi hata kwa boss pale lazima nikutane nao kama kuna kazi. Sio kazi inakuwa asubuhi.
Kazi ni asubuhi kweli.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.